English and Kiswahili. Mifano ya subject pronoun. Subject pronoun and its example, including their meaning in Swahili. Number one, I am happy. I, let's see example of I. Tuone mifano ya I. I am happy. Mimi nina furaha. You are my friend. Wewe ni rafiki yangu. You, wewe. My friend, rafiki yangu. He is tall. Yeye ni mrefu. Tall, it is mrefu in Swahili. She is kind. Yeye ni mkarimu. So kind means kwa Kiswahili ni mkarimu au mpole. Sawa sawa? So she stand for woman. Inasimama badala ya wanawake. Okay, in Swahili. It is cold today. Hii ni baridi leo. Ni baridi leo. We are going to school. Sisi tunaenda shule. You in plural. You ya kwenye wingi ambayo kwa tafsiri ni Swahili. You in plural means ninyi. Ninyi. You are students. Ninyi ni wanafunzi. They means wao. They are playing. They are playing. Wao wanacheza. Subject, let's look here. We, this is an repetition, okay? So kama umeelewa, andika mwalimu, ninataka unifundishe kuhusiana na hiki na hiki kwenye comment. Tell me there on the comment section that teacher, I want you to teach me this and this, okay? Let me know please.